Hali gani mwanaspoti mwenzangu, na habari tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Erasto Nyoni, mchezaji bora wa Simba wa mwezi Oktoba. Dr. Leakey Abdallah amuunga mkono Haji Manara na malalamiko yake. Ajibu wa mwaga mahela Yanga. Challenge Cup kupangua ratiba VPL. Tottenham Hotspur yaibanjua Madrid katika michezo ya UEFA Champions League. Karibu sana. Mchezaji Erasto Nyoni wa Simba amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba. Na Erasto Nyoni mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwashukuru mashabiki wa timu hiyo kwa kumchagua kuwa mchezaji bora. Anaandika anasema, asante, asante Mungu wangu, asante sana mashabiki wangu, asante mashabiki wa Simba Sports Club kwa hili. Kwa hili Mungu yu mwema, atubariki wote kwa pamoja. Aka hashtag Simba nguvu moja. Dr. Leakey Abdallah amuunga mkono Haji Manara na malalamiko yake. Baada ya Haji Manara kulalamika kwamba timu yake inaonewa kwa kunyimwa penalti hususan katika mchezo uliopita baina ya Simba na Yanga, Dr. Leakey Abdallah yeye anasema, huyu ni mchambuzi wa soka kupitia kituo cha TV1. Dk.Leakey Abdallah amesema kuwa kama angekuwa mwamuzi wa pambano katika mchezo uliowakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga uliopigwa Oktoba 28, 2017, angeamuru Simba wapate penalti. Dr. Leakey amesema faulu ambayo ilipigwa na Erasto Nyoni na kisha mpira kumfikia Papi Kabamba Shishimbi ambaye alionekana kuunawa mpira kuwa ilikuwa ni penalti halali. Ajibu wa mwaga mapesa huko Yanga. Mshambuliaji wa Yanga ambaye ni tegemeo hivi sasa, jana aliwagawia wachezaji wenzake shilingi 400,000 kama sehemu ya shukrani kwao baada ya kuchaguliwa kuwa mchezaji bora kwenye mechi mbili za ligi kuu bara na kuzawadiwa shilingi milioni 1. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu wakabidhiwe shilingi milioni 1 na kundi la WhatsApp la Yanga for Life linaloundwa na baadhi ya wasanii wa filamu nchini akiwemo Ray Kigosi. Ajibu alipewa shilingi milioni 1 baada ya kufanikiwa kuchaguliwa kuwa mchezaji bora kwenye mechi mbili mfululizo za ligi kuu bara ambazo amecheza. Mechi hizo alizozicheza ni dhidi ya Kagera Sugar ambayo alifunga na kutengeneza goli na kumtengenezea goli Mzambia Obrey Chirwa, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Ajibu aligawa fedha hizo jana mara baada ya mazoezi ya timu hiyo kumalizika yaliyofanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kabla ya leo saa 11:30 alfajiri kuelekea mkoani Singida kuivaa Singida United ya huko mjini Singida katika uwanja wa Namfua, mchezo utakaofanyika siku ya Jumamosi tarehe 4. Challenge Cup kupangua ratiba ya VPL. Kaimu katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wilfred Kidao amesema tayari Tanzania imethibitisha kushiriki mashindano ya Challenge yatakayoanza Novemba 25 hadi Desemba 9 nchini Kenya, huku yakipangua ratiba ya ligi kuu bara. Kidao amesema awali hawakuyaweka kwenye ratiba mashindano hayo kwa sababu hawakuwa na uhakika kama yatafanyika. Tulitengeneza ratiba ya ligi ambayo tuliweka mashindano yote ya kimataifa ili kuepusha ratiba kubadilika, lakini sasa hatuna jinsi, kwani tumetaarifiwa ghafla kuwa kutakuwa na mashindano ya Challenge, na kama unavyojua timu yetu ya taifa inachukua wachezaji wengi wanaoshiriki ligi hiyo ya VPL. Hivyo lazima ratiba ya ligi ibadilike, alisema Wilfred Kidao. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura alisema timu za taifa zinapokuwa kwenye mashindano lazima ratiba ibadilike, hivyo wanafanya mabadiliko ya ratiba ya ligi VPL, lakini watahakikisha haiathiri fainali ya kombe la shirikisho yaani FA. Ratiba ya ligi ya safari hii ni ngumu kwa sababu inatutaka kumaliza ligi Mei 26 mwakani. Hivyo kwa sababu mashindano ya Challenge yameibuka, tutaangalia jinsi ya kufanya, ikiwemo timu kucheza katikati ya wiki tofauti na mwanzo ambapo zilikuwa zikicheza mwishoni mwa wiki pekee, alisema Wambura. Mbwana Samatta naye ameingia katika kugombea mchezaji bora wa Afrika. Nahodha wa Taifa Stars Samatta ametajwa kuwa miongoni mwa wachezaji 30 wanaowania tuzo ya mchezaji bora Afrika kwa mwaka huu. Na kwa Afrika Mashariki wachezaji pekee ambao wameweza kuingia katika kinyang'anyiro hicho ni Mbwana Samatta pamoja na Michael Olunga wa nchini Kenya, wakipambana kina Pierre Emerick Aubameyang na wengine wengi ambao ni nyota wa nchini Afrika. Tukielekea katika UEFA Champions League hapo jana, Tottenham Hotspur imeweza kuwachapa vilivyo timu ya Madrid ya Hispania Magoli yakifungwa na Dele Alli akifunga magoli mawili dakika 27 na dakika 56, pia Eriksen akimalizia goli la tatu na goli la kusawazisha magoli ambayo jumla ilikuwa magoli 3-1, goli la kusawazisha likifungwa naye Cristiano Ronaldo. Pia nao Manchester City nao wameshinda magoli 4-2 na Liverpool nao ikichapa Melbourne magoli 3-0.